Haleluya. Yes. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Oh, haleluya. Galilaya, haleluya. Mechoka eh? Masai uliwapatia kweli kweli. Wangapi wanajua kwamba leo ni Krismasi? Maana ya Krismasi ni nini? Bwana asifiwe. Ni kula na kunywa. Ni kufanyaje? Eh? Kukumbuka. Maanake kumbe ni kumbukumbu. Ni miaka 2000 iliyopita. Yesu alifanyaje jamani? Alizaliwa. Ninapenda nimshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kuwekwa kwenye kanisa hili la FPCT Galilaya. Ni mara ya kwanza kusimama mbele ya washirika, lakini sio mara ya kwanza kuwekwa kwenye hii kanisa. Ni mara ya kwanza kusimama mbele ya washirika, lakini sio mara ya kwanza kuingia kwenye hili kanisa. Usije ukasema kwamba nimeingia juzi wakati nakula. No. Ni mwaka uliopita nilikanyaga kwenye hili kanisa. Amina. Ni mwaka uliopita nilikanyaga wapi jamani? Kwenye hili kanisa. Napata shida kidogo ninapoona Wapentekoste wenzetu FPCT wako wamechoka, haikai vizuri. Na tegemea kuona wengine wakimwazimisha Yesu kwa namna ya kipekee sana, lakini mimi na wewe tumechoka, tuko busy kwenye majukumu yetu, kwenye kazi zetu. Hiyo ni tatizo pia. Wakati ninaokoka nilipata neema fulani ya kufundishwa misingi fulani, maana niliokokea kwenye kanisa linaitwa MMPT, wasiopiga makofi, kanisa la Kapiga. Sasa walinifundisha sheria moja: wakati wowote wa sherehe za Krismasi, Pasaka, chochote, hakuna kufanya kazi. Ilikuwa ni sheria, ilikuwa ni sheria, sio ombi. Hiyo ni sheria. Ukifanya kazi na ukajulikana, unatengwa, maana umefanya dhambi. Huo ndio ulikuwa unaitwa ni Upentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatumia sheria, sio neema. Lakini kwa sababu tumepata neema, watu wanatumia hiyo neema vibaya, hawatumii vizuri. Nilikuwa naangalia wakati Emmanuel Masai anasema walikuja kwenye mkesha, nikaangalia hata robo hajafika. Kumbe watu tuliokuwa nao pale sijui wametoka wapi. No, from where? Lakini haleluya jamaa, ni haleluya. Ushawahi kuona mkesha watu wanaokoka kwa wingi? Ushaona kwenye mkesha watu wanafunguliwa mapepo? Si jana tumeona uwanjani au hatujaona uwanjani? Yesu aliokoa hajaokoa? Wenye mapepo hawajafunguliwa usiku. Yesu ni mtenda miujiza wakati wowote. Wakati wewe umekaa nyumbani, Yesu anatenda miujiza. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Hata kama watu, mimi nilimwambia mchungaji hapa Kagoma, hata kama ni watu wanne watakuja tukifungulia muziki. Na jana walijipata kwenye redio pia. Mpaka sasa hivi wale wafuasi wengine wanasema, kwa hiyo tunaotumia mafuta nikawaambia ni dhambi. Ongozwa na Roho, sio kutumia mafuta kwamba unaweza ukatumia mafuta, lakini ongozwa na nani? Sio kila siku ni kuwapaka watu mafuta. Kuna siku Bwana atakutumia umtemee mtu mate, mtu anapona. Hiyo ni kutumiwa na Bwana. Ifike wakati tuseme enough By enough. Muda umekwenda sana, na mimi nataka nikuletee message, na leo naweza nikafundisha kitu tofauti na Christmas. Umeshafundisha Christmas muda wa kutosha. Sasa mimi naweza nikazungumza kitu tofauti kabisa. Nilipanga, maana silikuwa nimepanga semina, hamjaja kwenye semina. Sasa tuendelee nini sasa? Asifiwe Yesu. Majina yangu kwa sababu ya ugeni nisije nikaonekana wengine wamejitambulisha, mimi sijajitambulisha, sije nikaitwa wasiojulikana, na si vizuri kuitwa wasiojulikana, ni vizuri uitwe kwa jina lako. Jina langu ninaitwa Mchungaji Moses Ali Mwimi, sio Mwami. Mwambie mwenzako Mwimi. Naitwa Moses Ali Mwimi. Ni baba wa mume mmoja. Si wasema tubadilishe. Ukusikia? Alikwambia saa hizi lazima uwe makini. Unaweza kusikia mambo haya. Unaweza kuitwa baba wa mume. Angalia sana. Mimi ni mume wa mke huyu na watoto kadhaa. Sema amina. Na watoto kadhaa. Ndio inatosha hiyo kadhaa, unajua hapo ni wengi tu. Watoto kadhaa. Maana yake ni zaidi ya wawili, maana yake ni kadhaa. Nina watoto wa kiume na nina watoto wa kike. Sema amina. Na mke wangu mzuri tu, analipa na chenji zinabaki, na anaitwa waziri wa mambo ya ndani. Sijui wa kwako na mwitaje, ama jina lingine anaitwa Sisteri, na yeye huwa ananiita brother man, alafu mambo yanakwenda. Hakuna kuzeeshana hapa. Yeah. Na namshukuru Mungu nimetokea pale Morogoro, ndipo ninapoishi, lakini ni Mnyaturu aliyeokoka. Nimezaliwa Singida. Yesu ni mwema, haleluya. Zaidi ya miaka 20 sasa nimetoka Morogoro pale, ndipo nimetoka pale Singida miaka iliyopita nikiwa ni kijana mdogo tu na kwenda kuishi kwa sehemu za watu. Nimekuwa Morogoro pale, lakini sio Morogoro tu. Nimekaa hata Dar es Salaam. Aliyesema kijana huyu Lameck baba wa watoto wawili kwamba ni Muha aliyejaliwa kukaa Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni ya watu wote, na Waha wamejaa kila kona. Ukiona mkoa wowote Muha hayupo, toroka, kimbia, maana haufai. Nataka niwaambie ukweli, yaani haufai kibiashara, kilimo hakufai. Nenda Lindi utapata Waha kama hawazidi hata 20 hawafiki. Nenda tu hesabu maduka ya Waha mawili matatu. Lindi Waha hawapo. Kwa nini hawapo? Ndumba na ndumba haziwezekani. Lakini ukikuta Muha amekaa mahali sasa hivi Waha wanafanya vizuri, wanafanya kazi kila kona, ni wafanya biashara wazuri. Zamani ilikuwa ni Wachaga, lakini sasa hivi pia na wao wanakuja juu, wako Wasukuma pia wanafanya biashara. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, hebu torokeni huko, rudini FPCT kumenoga. Asifiwe Yesu. FPCT kumefanyaje jamani? Oh, yajayo yanafurahisha. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Ukifungua moyo wako, Yesu ataweka makao ndani yako. Amina. Na wewe usinipunguzie mwendo nisipokwambia. Wangapi wananifahamu? Ngoja, achana na hii ambayo nimetambulisha hapa. Wangapi washawahi kuniona ama washawahi kukutana na mimi?
Mahali popote, nyosha mkono juu. Nyosha juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes, 12. 13, 14. Yes, watu 14 tu kwenye hili kanisa. Huenda wengine ni wanakwaya kwa sababu nilikuja kuhubiri mwaka jana hapa. Wengine wanakwaya nilihubiri pale kwa mtu mmoja anaitwa Jembe la Yesu, ingawa juzi akasema yeye ni nabii mkubwa, nikampigia nikamwambia wewe bado hujafikia huko. Nikamwambia bado hujafikia huko. Bwana asifiwe. Nina rafiki yangu anaitwa Jembe la Yesu, nilikuja kuhubiri hapo. Nafikiri wengine ndio mliniona pale. Wangapi wana labda kwenye mitandao ya kijamii? Yes, nafikiri yule pale. Nyosha juu. Yule pale, yule. Hawa mitandao ya jamii ni wengi. Lakini hii ndio kanisa la ni wachache ambao wamenifahamu kwenye mitandao ya jamii. Lakini leo tuko uso kwa uso na wewe, mtu wa kanisa langu. Sema amina. Uso kwa uso na wewe. Nikuombe tena wewe fundi mitambo, uwepo wapi? Na leo nitakuangalia, maana nimeshajua una upara kidogo na umejazia kidogo. Nikuone kwenye mkutano. Si sawa rafiki? Wewe funga leo biashara yako hiyo. Ulikuwa ndio funga yote kabisa. Uwepo pale. Na nyinyi wote wanakwaya wote mliovaa mpaka na suti zenu hizo. Wote wapi? Waimbaji wenzangu wapi? Wahubiri wenzangu huku wapi? Wamama je? Wababa je? Tuwepo kwenye mkutano. Na huduma yetu tumezindua. Nyinyi ndio wahudumu na ile timu ya maombezi ambayo ipo hapa. Mtu yeyote anayeshughulikiwa na pepo, usikimbize kwenye nini? Usikimbize kwenye kinyumba kile kule ambao waombaji wanafanyaje? Tuna kazi yote inamalizika wapi? Wapi? Nje. Maturubai yametandikwa. Mwenyekiti wa mashemasi upo? Mwenyekiti na mwinjilisti upo? Si umeshaona kazi ya jana, unaona ilienda laini tu. Tofauti na kule tuliowapeleka. Kule watu wanabaki wachache wanapiga kazi kweli kweli. Lakini jana unaonaje pale? Pale ni fire. Watu wanafunguka pale pale. Ukiona watu wale wameangushwa pale, piga wapangeni pale, usiwakanyange. Maana kuna watu wengine wamesimama hapa ili hewa wapate. Tunaangalia hivi kama upande huu kuna nafasi, beba peleka pale. Wewe unabaki mmoja na shughulika naye, sio mnarundikana watu wote. Sasa mwambie mwenzako, hukuzaliwa kuwa masikini. Kwa sababu Yesu amezaliwa, nataka azaliwe kwako kwenye uchumi wako. Hukuzaliwa kuwa masikini. Tutaangalia Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kwa sababu ni Krismasi, lazima tuanze na mstari huo. Asifiwe Yesu. Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Ninakusalimia Roho Mtakatifu mchana wa leo. Ninaomba ukanipake mafuta sasa ninapokwenda kulifundisha hili neno, likazae matunda, likaingie ndani mwa watu na likalete uzima na uhai na mabadiliko katika viwango vya juu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Naomba nihudumu pamoja nanyi wale wazee 24 na wenye uhai wanne na wale malaika wanaofanya kazi ya ulinzi. Shuka mahali hapa, tuhudumieni kwa jina la Yesu Kristo, Asante Bwana kwa sababu uko nami jioni na mchana huu unaenda kutumika nami na watu hawa wanaenda kupokea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa na uwezo wa kifalme. Manake anaanza kuzungumza mamlaka na uwezo wa kifalme. Ukisikia kifalme, maana yake mamlaka. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, utakuwa begani mwake. Kama unakumbuka siku ya kwanza nilizungumza habari ya, wakati nazungumza kwenye habari ya nguvu ya mamlaka, nilisema mamlaka, hata askari yoyote anapopandishwa cheo ama anapopewa mamlaka, vitu vinaanzia kwenye mabega, huwa havianzii hapa, vinaanzia kwenye mabega. Unashangaa nyota zinaanza kuongezeka. Kwa nini? Anapewa mamlaka. Yesu anazungumza kwamba ufalme, halafu begani mwake, maana yake anapewa mamlaka ili ya kunyang'anya yule adui aliyewakandamiza watu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mtoto wa kiume, tumepewa mtoto wa kiume mwenye mamlaka, mwenye mamlaka. Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Mshauri wa Ajabu, ataitwa mshauri, yani maana yake yeye hekima yake imewazidi wanadamu wote. Ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu. Kwa nini nazungumza hivi? Utanielewa baadaye. Mwenye nguvu, maana yake mwenye nguvu na mamlaka, na Baba wa milele, ufalme wa amani. Yeye ni mleta amani, yeye ni mleta amani. Ndoa nyingi ambazo zilikuwa na shida wakati wa Krismasi, wakati huu amani na kuwepo, maana pilau zinapikwa, watu wanakula kuku, amani na taa, familia inacheka, kwa sababu mleta amani amezaliwa, mleta amani, mshauri wa kweli amezaliwa. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Nenda hata ndoa ambazo watu walikuwa wamenuna, leo wanacheka. Kwa nini wanacheka? Ni kwa sababu amezaliwa Yesu. Leo pilau inalika, leo kuku zinakufa, leo samaki zinasaulika, lakini mbuzi na ng'ombe leo wanachinjwa. Nini? Watu wale nyama, alafu waseme ni Krismasi, amezaliwa. Maana amezaliwa mleta amani, amezaliwa mfalme wa kweli, amezaliwa mshauri wa kweli. Oh, haleluya! Yesu Kristo azaliwe ndani ya moyo wako, azaliwe ndani ya moyo wako, maisha yako yabadilishwe. Yesu azaliwe, afanye mambo mapya, mageuzi yatokee. Jina la Yesu na libarikiwe. Maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike, uhusiano wako na Mungu ubadilike. Yesu alete shauri ndani yako, abadilishe maisha yako. Ndio maana tulisoma leo katika Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, katika mji wa Bethlehemu amezaliwa mfalme wa kweli. Nataka nikwambie, Yesu akizaliwa ndani yako, akizaliwa katika maisha yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha mtazamo wako. Ruhusu azaliwe ndani ya moyo wako. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Ni miaka 2000 iliyopita Yesu alizaliwa. Tunapoazimisha hapa, tumazimishe ndani za roho zetu, tumazimishe katika maisha yetu. Azaliwe, abadilishe maisha yako, abadilishe mtazamo wako. Hiyo ndio tafasiri rahisi. Yesu azaliwe kwako. Sio naka mimi ni Mpentekoste, FPCT, jina hiyo ni nembo tu, ni kama chama Chadema, CCM, lakini Uhusiano wako ni wokovu uliopokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameteseka ni kwa sababu ya mateso. Ndio akasema wewe hukuzaliwa ubaki na hali hiyo. Hukuzaliwa ili uwe masikini, hukuzaliwa ili uwe na mateso. Umezaliwa ili ubarikiwe tena baraka zile za utele juu ya maisha yako. Umezaliwa uwe na baraka na heshima yako tena ya utele. Ni kwa sababu amezaliwa mtangulizi, naye amebeba kila mateso tuliyo nayo. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Ninataka niseme na wewe mchana wa leo, wewe ambaye unajiona ya kwamba wewe ni mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa hohehahe, wewe ni mtu ambaye umekuwa ni mtu wa kukataliwa, ni mtu wa kubezwa. Mchana huu leo ninataka nikwambie, fungua katika Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 na wa 10. Sikiliza nikuonyeshe kwa mwanaume mmoja aliyekubali akakataa ile hali ya kubezwa, hali ya kudharaulika, hali ya kubezwa, akasema haiwezekani, maana amezaliwa Yesu kwa ajili yangu, amezaliwa Yesu kwa ajili yako. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Mtu mmoja anaitwa jina lake Yabesi. Yabesi, linasema hivi, na Yabesi alikuwa na heshima kuliko nduguze, lakini mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Wengi wamezaliwa kwenye huzuni, wengi wamevikwa majina ya huzuni, lakini asubuhi ya leo ninataka niseme na wewe, yuko Yesu aliyezaliwa kubadilisha huzuni yako. Yuko Yesu aliyezaliwa kubadilisha huzuni yako, maisha yako, umaskini wako, njaa yako itabadilishwa asubuhi ya leo. Yuko Simba wa kabila ya Yuda mwenye uwezo wa kubadilisha mtazamo wako, ndoto yako. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Nimesema Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Oh, haleluya! Wakati mwingine mimi Biblia huwa ninasoma kwa kawaida sana. Ngoja nikwambie, nimeishi katika nchi hatari, nimeishi katika nchi ya Somalia. Hakuna kubeba Biblia, kazi yangu ni kusoma na kuificha mbali, halafu natembea. Nimekaa nchi moja kule Ureno miaka zaidi ya 5. Wakati mwingine hutoki na Bible, unasoma Biblia halafu unatoka unakwenda zako. Sikiliza nikwambie, Yesu alipotuchomoa sisi wengine walikuwa ni watoto wa mashehe. Mimi nilikuwa baba yangu mdogo alikuwa ni shehe wa wilaya, shehe wa wilaya, lakini Yesu akanichomoa miaka iliyopita, akaniita kwa kazi yake. Ndio maana leo nataka nikwambie, ninapozungumza habari za Yesu nazungumzia Yesu halisia, sio Yesu wa kubandika bandika. Sizungumzia habari ya yale vitu ambavyo vimekufa kufa. No, nazungumzia uhalisia. Tuko pamoja? Are you ready? Are you ready? Sikiliza. Tatizo la Mkristo, umemweka Yesu kama mjomba wako. Unamlinganisha Yesu na mjomba wako. Yesu sio kulinganisha kama mjomba. Yesu sio kumlinganisha kama shangazi. Yesu sio kumlinganisha kama mmeo. Yesu ni wa viwango. Yeye ni wa viwango. Ukimpa nafasi anatumika na wewe. Ukimpa nafasi anabadilisha maisha yako, anabadilisha uhusiano wako. Moto unashuka, unaunguza vyote ambavyo vinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yabesi alibezwa, akaonekana hana heshima kwa sababu ya kuzaliwa kwenye mazingira ya huzuni. Akasema, mimi ni mtu wa kuchekwa, mimi ni mtu wa kuhuzunishwa. Biblia inasema mama yake akamwambia, wewe nilikuzaa mazingira mabaya. Huenda alikuwa amezaliwa mimba, yani wale wanaitwa nini, yani alipata mimba sijui ya wapi, alafu baba akamwacha akamkimbia. Neno tu Yabesi, jina lile, tafasiri yake ni huzuni. Huzuni. Kwa hiyo akamwita huzuni kwa Sababu alimpata katika mazingira ya huzuni, akamwita jina hilo. Ndio maana wamama mnapopata watoto kweli makini, kuna majina mengine mnaita watoto, majina yale yanafuatilia. Hata fanyeje jina halitoki, maana yake jina linarithiwa. Ndio maana kuweni makini, hata majina mnapoitana kuwa makini. Unaweza ukamwita mtu jina baya likamsumbua. Sitaki mtu, maana ningeita majina hapa, wengine wapo hapa, ingekuwa ni shida. Sitaki, naomba ni shida ya Besi tu, maana ya Besi hapa hayupo. Lakini kama ingekuwa sio hivi, ningetaja majina hapa, na mkiangalia matendo yao yote yanafanana na majina yao, ni kwa sababu tabia ile huwa inarithiwa. Oh, naona mtu mmoja anazidishiwa hozi yake, anapanuliwa mipaka yake. Jioni hii ya leo ama mchana wa leo, panua mipaka yako, panua ufisho yako, panua ufahamu wako. Yuko Yesu aliyezaliwa, mshauri wa ajabu, Baba wa milele, mleta amani, ageuze maisha yako, abadilishe mateso ulionayo. Umeteseka vya kutosha, sasa ifike tuseme enough by enough. Come on, yatosha. Biblia inasema jinsi alivyoomba mambo yale, Mungu akamjalia yale aliyoomba, lakini akampa Mungu maelekezo, akamwambia nataka mkono wako uwe pamoja nami ili unilinde na uovu. Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Soma mwenyewe hiyo, utapata majibu yake. Unalala, Bwana amesahau. Bwana anakusahau wapi? Biblia inasema Mungu hawezi kukusahau wewe, hawezi kukusahau wewe. Kubwa. Biblia inasema hivi, tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Ninataka nikwambie mchana wa leo iko karama ya Bwana kwa ajili yako, kwa yatima, kwa wajane, kwa wahitaji. Hiyo ni karama, lazima ule, ushibe, ujazwe, usonge mbele. Hiyo ni kanuni ya Bwana. Zaliwa, Yesu akuzalie. Akizaliwa ndani yako atabadilisha kila kitu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Sikia, nataka nikwambie, wako watu wana ndoto zimezimwa, ni kwa sababu ya mtazamo tu. Ukichekwa tu kidogo una maisha yako yanakufa. Nisikilize kwa makini. Biblia inasema yuko mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto juu ya maisha yake, ilikuwa inazungumza hatima yake, lakini ndugu zake wakasimama kinyume naye. Haijalishi unaweza ukaimba, unaweza ukawa mhudumu mzuri, lakini wakasimama kinyume na wewe. Nataka nikwambie, saa inakuja, Yesu akizaliwa kwako lazima wakupe heshima, lazima wakusalimie, hata kama hawataki watakupigia saluti, iwe iweje, maana Yesu anageuza. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Lazima barikiwe kwa baraka za utele, lazima barikiwe katika viwango vya Roho Mtakatifu apendavyo yeye. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Amezaliwa Yesu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Amezaliwa ili akuondolee aibu yako. Amezaliwa ili akuondolee mateso yako. Amezaliwa ili akuondolee hiyo shida yako. Amezaliwa ili akuondolee hiyo fedheha zako, kicheko chako ambacho unachekwa na kila mtu. Yesu amezaliwa akiondoe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Sio naabudu kwa mazoea. Sasa nikuongezea mstari mwingine tena unahusu kula. Fungua tena Mhubiri sura ya pili. Mhubiri sura ya pili mstari wa 24. Bible inasema hivi, mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa, hayo nayo naliona yanatoka mikononi mwa Mungu. Yaani Mungu anajua kula kwako, anajua kuvaa kwako. Ukijiungamanisha na yeye lazima akuunganishe na mbingu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Mungu ameniacha. Amekuacha au umemwacha wewe? Mwenzake, mtingishe mwenzako mkono, mwambie usizubae, mwambie kula ni karama, kula ni karama. Tena katika Warumi anasema ule vizuri. Kwanza anasema ule vizuri, sio nakula na maharage kila siku. Anasema kula vizuri. Maharage ni chakula pia, sio, lakini sio kila siku maharage. Ha! Mara mchicha, nyama. Hao wengine wakiita wanajidai, sio wanajidai, wanajua kula vizuri. Warumi anasema Mambo matatu makuu kwa mwanadamu. Anasema hivi, kula vizuri, namba moja. Namba ya pili inasema vaa vizuri. Namba ya tatu inasema lala vizuri. Mambo mangapi? Sio mimi, ni Warumi. Wewe ukimwona mwenzako amevaa vizuri kama anavyoingia hapa Kagoma, unasema anajidai anachukua cha sadaka. Sio sadaka. Hizo ndio anatakiwa avae vizuri na apige na kule, mambo yaendelee sawa sawa. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Sio wewe unatuvalia valia vinguo havieleweki. Sijui suruali ya kiume ya kike haieleweki. Eti nasema huu ndio utakatifu. Hiyo ni balaa. Piga pamba mpaka watu wakuheshimu. Waseme kweli huyu jamaa namna gani? Mwambie ndani yangu na Yesu. Wewe hauongi, hunywi pombe, huendi kwa waganga, hizo pesa zako unazipeleka wapi? Piga pamba, kula vizuri, vaa vizuri, lala vizuri. Unashangaa mtu mzima umetoka nyumba ya kupanga ya kubanabana, unaenda nyumbani kwako, unaanza chumba kidogo. Nashukuru nisikiliza mimi siku ile nikamwambia chumba chako lazima kiwe, ingawa bado hujafikia ninavyotaka mimi. Sikiliza, chumba cha mhubiri wa Injili, chumba cha mtu ambaye ameokoka, anajenga nyumba yake, hata kama atajenga miaka miwili mitatu, lazima iwe na viwango. Chumba chako cha kulala na mkeo ama na mumeo, lazima kwanza ukitanue kiwe na mita 5 kwa 5 ama futi 15 kwa 15. Ukiingia ndani, manake kama ka uwanja fulani, unaenda kuwekelea vitu pale. Ukiweka kitanda, unaweka kitanda 8 kwa 8, godoro 8 kwa 8 kwa inchi 20, unaliweka pale. Alafu unaweka TV ukutani, unaweka sofa pembeni, unaweka kiti cha kukalia wakati unapiga hesabu, wakati umetoka dukani kwako. Alafu unarudi, alafu kuna kafriji cha kuweka nini, vitu vya baridi baridi chumbani. Ukishamaliza, ukiona watoto wanaangalia katuni, usipigane nao, ingia taratibu chumbani kwako, washa TV, alafu angalia taarifa ya habari inasema leo rais amepandisha watu cheo, alafu unasema haleluya. Hiyo ndio maisha. Hata kama umepigika kule nje, ukiingia ndani mwako, kitanda chako, chumba chako kinakuwa ni faraja kwako. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Hayo ndio maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu sio kujinyima, sio kujigandamiza, sio kuishi umenyenyekea. Ni maisha ya wokovu ni kuachia, ni kurelax. Maana Yesu amezaliwa, amekuja aondoe masikini, amekuja aondoe mateso, amekuja aondoe balaa, akupe neema. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Oh, haleluya. Unakaa unakopi nyumba ya kupanga, unaenda kukaa na nyumba hiyo hiyo. Aibu. Sebule watu wakiingia, na unajua watakatifu wetu pia, unakaribisha wanaume wengine huwa wanakuwa hawajavaa. Unajua nikwambie kitu, wanaume wengine huwa hawafui soksi vizuri. Sebule finyu, wakikaa pale badiliko linatokea ghafla, unashangaa hii dampo ama nini? Lakini chumba kikiwa kipana, sebule ikiwa ni pana, umepanga masofa yako, ukiona mtu anatoa kia kwanza, nyumba ikiwa nzuri, unaona aibu hata kuingia na viatu mwenyewe tu, unaona aibu, unavua mwenyewe. Na kama soksi zako pia zimeshanika mbele kama kobe anachungulia, unavua mwenyewe. Maana soksi zingine hazijafuliwa, zina mwezi mzima, zimesimama kama kinyonga hivi, ikiai na ukakasi. Unaweza ukavua mwenyewe, maana unaingia nyumba ya kifalme ya mtoto wa Mungu aliyebarikiwa, aliyeinuliwa, mwenye kumsikia Bwana. Nataka nikwambie mchana huu leo, kanisa la Galilaya, usijishangae, umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa, umeshindwa kuziteka baraka kwa sababu ya ushamba ulionao. Mruhusu Yesu azaliwe kwako, ruhusu Yesu aingie kwako, alete mabadiliko. Oh, haleluya. Unadhani kama ingekuwa watu wa kueleweka hapa, tungeazimisha vyombo, tukazungusha vyombo, vinatoka hapa hapa, vinapiga injili. Ninasema ningetoa mimi nakuwa masikini.
Sikiliza, waliotoa hawajawa maskini siku zote, wamebarikiwa na wanaendelea kubarikiwa. Ndio maana nikakwambia hunifahamu. Kwa hiyo kama unifahamu, nyamaza. Sijaja hapa na mafuta wala chumvi, sijaja na kitambaa, sijaja na maji. Ninalo jina la Yesu peke yake lenye uwezo wa kubadilisha maisha yako, lenye uwezo wa kubadilisha historia yako, lenye uwezo wa kubadilisha future yako. Jamani, Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Yesu nimemwona akithibitisha, akitenda. Unataka Yesu atende kwako? Fungua moyo wako. Yaani mchungaji kiongozi, nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa semina hapa. Yaani nilivyopata ile nikasema, nimemwambia huyu rafiki yangu kija, nikamwambia la, umekosa bahati. Unakumbuka nimetoka pale, nimetoka Manyara juzi. Wewe unajua. Nimetoka kwenye kanisa la askofu wa jimbo la Manyara. Nimesimama vipindi vitatu kwa siku, yaani kutwa mara tatu kama panado, mpaka nikachoka. Kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, na wakaongeza wiki nyingine, nikamwambia hapana, muwe na kiasi. Nafikiri mnaofuatilia kwenye mtandao mmeona yaliyokuwa yanatendeka kule. Mji wa Manyara wote ulikamatwa. Watu wanatoka wilaya za mbali wanaletwa pale. Yesu anafungua, kazi yake ni kufungua. Sasa wale watu kwa ajabu, nikikupa kalenda yangu utacheka. Wameomba mwezi wa tatu wote iwe kwao. Kwa Askofu Ngurumo wiki mbili tena pale. Nifundishe semina ya wanawake. Wiki moja, wiki ya pili kanisa, wiki ya tatu mkutano wa nje. Nikamwambia sasa hii biashara gani? Wakaomba kanisa lingine la pili pale Yerusalemu naitwa wiki mbili, wiki tatu sasa. Sasa hizi watu wanaisha huko. Simanjiro wiki tatu. Nikamwambia mengine hata nikipiga wiki moja natosha, sirudi. Tutagawa hapa semina ya wamama wa vijana inakwisha, tunaondoka. Nini? Wanataka neema. Sikiliza, kanisa la FPCT, Bwana amewapaka mafuta. Wako watu ambao Bwana amewaandaa kwa ajili ya kusema kweli, ili kweli waweke watu huru. Tatizo ni maarifa. Mwambie mwenzako maarifa. Tukipata maarifa, kanisa hili litachangamka, litabadilika.